Ni kwamba tulikuwa tunahitaji pointi tatu, tumepata pointi tatu, basi tunashukuru kwa sababu hiko ndo kikubwa zaidi. Swala la idadi ya magoli hiyo ni kutokana na performance ya timu, lakini tulikuwa tunahitaji pointi tatu, tumepata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mbio za ubingwa sasa wa NBC, kwa sababu tumeona umeshinda mechi mbili mfululizo baada ya kupoteana dhidi ya Tanzania Prison, unazungumziaje?
Mbio za ubingwa bado tunamkimbiza mwizi kimya kimya na naamini tutamkamata kwa sababu hatujakata tamaa, tuna imani na ubingwa kwamba lazima tutachukua. Naam.
Mtani naye anapiga mwingi.
Sahihi kabisa, lakini ndio kama nilivyokuambia sisi tunamkimbiza mwizi kimya kimya. Kwa hiyo kama tunamkimbiza mwizi kimya kimya, hatupigi kelele. Tunaangalia mbele, atakapoteleza sisi ndio tutakutana naye hapo hapo. Naam.
Performance ya timu katika mechi hizi mbili, tumeona Benchika hayupo, lakini tumemwona Faridi pamoja na Matola wakisimamia timu na kuibuka na ushindi katika mechi hizi. Labda matarajio yako ni yapi Benchika akirudi?
Benchika kama kija akirudi ataendeleza gurudumu la timu kama inavyojulikana. Benchika ni kocha mkubwa na hawa makocha alioachia vile vile ni wakubwa, na ndio maana unaona wanaendeleza mwendelezo uliokuwa mzuri kabisa. Kwa hiyo Benchika akija nadhani alipoishia Matola ataendelea kwenye nafasi yake kama kawaida.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye mechi ya leo?
Kitu kilichonifurahisha tu kupata pointi tatu kwa sababu ndio tulikuwa tunalililia muda mrefu na kitu ambacho tunaogopa kisije kutokea. Tunatamani timu yetu iwe inashinda kama hivi, tunakuwa tuna furaha. Unajua mshahara mashabiki sisi kwetu ni ushindi. Kwa hiyo tunapopata ushindi sisi hakuna kingine tena tunachohitaji zaidi ya furaha tu basi. Ndio.
Draw ya CAF imepangwa. Simba mnarudi tena nchini Egypt kwa ajili ya kumenyana na Al Ahly. Mtani wako anaelekea South kuvana na Mamelodi Sundowns. Nafasi ya timu zetu kuelekea hatua inayofuata.
Kwanza katika hili kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukiangalia mashabiki wengi sana wanapiga kelele wa upande wa pili na hata sisi huku wanapiga kelele, lakini ukiangalia katika renki kabisa unaona kabisa kwamba sisi tuko kwenye nafasi ngumu sana. Sisi Simba tunacheza na mtu mgumu sana kuliko wenzetu Yanga, kwa sababu ukiangalia Mamelodi ni katika wanasema ni namba, sasa hivi wanaenda kwa namba. Ukiangalia Mamelodi ni bingwa, nini wanaita ni mshindi wa anashika nafasi ya tatu kwenye za Afrika, si ndio? Lakini ukija Al Ahly anashika nafasi ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo ina maana sisi bado tuko kwenye mfupa mgumu sana. Lakini anyway, kwa sababu tushapangwa na hizi timu, kinachohitaji ni kupambana nazo, kwa sababu hii hatua ndo tunaililia wote. Hawa wenzetu ndo hii mara ya kwanza na sisi hii zaidi ya ni mara nne tunaenda, hii ni mara tano. Kwa hiyo hii nafasi ambayo kwenda nusu tunaililia na tunatamani tufike huko. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hili tuvuke hii hatua wote.
Hasi unasema kwamba ninyi mpo kwenye nafasi ngumu zaidi kuliko watani wenu, lakini inaonekana kwamba Mamelodi Sundowns ndio timu ambayo inaogopwa zaidi. Watu walikuwa wanawaza kwamba tusipangiwe Mamelodi, nyinyi imekaaje hii?
Hata si Mamelodi tulikuwa tunahitaji, lakini ndio maana nimekwambia kutokana na ukiangalia na namba sisi bado tuna mfupa mgumu, kwa sababu Al Ahly ni timu kubwa na inashika nafasi ya kwanza katika linki za Afrika. Kwa hiyo naona kabisa kwamba Simba amepewa timu ngumu sana. Kwa hiyo hatuwezi kuikwepa, lazima tupambane kwamba sisi tunahitaji kwenda nusu finali, na wenzetu nao Mamelodi wamekutana nao, basi wapambane ili tuende nusu finali wote tuondoke hii hatua, kwa sababu kwanza mpaka dakika tuna CV kubwa ambayo tumepata CV kubwa kwa sababu na nini?
Kwa mara kwanza kaiombea Yanga.
Tanzania tumepeleka timu mbili.
Simon unasema
Mungu mkubwa, kwa mara kwanza jamaa yangu kaiombea Yanga. Maisha yangu yote toka tuanze kufahamiana hajawahi kuiombea Yanga maisha yake.
huwa haiombei
Yaani leo kweli wewe kuiombea Yanga iende twende timu zote mbili?
Kwa sababu sasa Tanzania ndo tumepeleka timu mbili. Kwa hiyo bora tuende wote wawili ni nusu finali. Kama hapo kila mtu aangalie jinsi gani ya kutafuna mfupa wake. Hilo ndo kubwa, lakini kama sisi tumekutana na Al Ahly tupambane nao, tutoke mbele na wenzetu vile vile wapambane, twende mbele tukakutane mbele. Hapa ndo tutajua mwenye timu dhaifu na mwenye timu ambayo ilikuwa imara. Hapa ndo tutajua.
Bwana Simoni, watani zako wanasema kwamba walikuwa wanawaomba Mamelodi na Al Ahly kwenye kundi moja, lakini wakapewa Mamelodi Ahly na sasa hivi wamepewa Mamelodi. Hauoni kwamba wana uwezo wa kumtoa Mamelodi?
Mimi sitaki kuwazungumzia wao. Mimi nataka nijizungumzie mimi kama mimi na nafasi yangu mwenyewe ambayo naitumia na Al Ahly sasa. Kwa hiyo mimi sasa hivi namwangalia yule niliyopangwa naye, napambana naye vipi ili nivuke hii hatua. Hii hatua nishaizoea sana. Nipambane vipi nivuke kwenda hatua nyingine. Ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa sasa hivi.
Kwa maana hiyo Yanga angeongoza kundi mngekutana naye pale.
Sawa tu. Hata ngeongoza kundi, hata tungepangwa naye tungekutana naye tu. Niogope kwa Yanga?
Mwezi wa Ramadhani mwambie majini yamefungiwa kwanza.
Yaani niogope nini?
Mwezi wa Ramadhani huu.
Eti unaogopa nini sasa? Alafu kikubwa Simba Sport kwenye eneo la klabu bingwa, mashindano tofauti na ligi ya Tanzania, Simba Sport Club ni mtu mmoja anayebadilika vibaya mno. Ndio yule anakuwa sasa yule Simba kweli kweli yani. Yule wa msituni kweli kweli.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hii kauli ni kwamba huku kwenye ligi mmeshaachia tayari.
We, mechi kwanza ndo chache.
Hata mechi ngapi hazijafika, siwezi kukubali. Yaani tutakubali kwamba tumeachia mechi ya mwisho, refa ndo anapiga filimbi, pe, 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 mpira umeisha, ligi imeisha, ndio tutakubali tumekosa ubingwa, lakini sio kwa sasa.
Bwana Bigi, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Kwema?
Napendeza.
Mbona umelala?
Kawaida tusijua mwezi mtukufu. Doze doze ndio huyo mdogo.
Bwana Bigi, mmeibuka na ushindi leo hii, labda performance umeionaje?
Performance yetu kuna muda inakuja, kuna muda inakataa, kuna muda inakuja, kuna muda inakataa. Lakini ya leo na mechi iliyopita ilikuwa tunaiomba iwe hivi, pamoja mchezo kipindi cha pili kwanza dakika kama 75 vingoma ilikuwa kwa Singida, ukajitahidi, lakini walimu wasaidizi wameangalia, wamejua wapi ambapo ilikuwa wanafeli au wapi walifeli. Walifeli kwenye base ya midfield baada ya kumia Mzamiru Yassin, akaingia Shomari Kapombe ambaye tumemzoea kucheza kama fullback, akaja kucheza kama midfield ya chini. Pale kidogo timu ikawa imelemea kwetu. Kwa hiyo makocha wasaidizi wameona tatizo liko wapi na kweli wakakaa na wachezaji wakawaita, timu ipo chini sana. Wakajitahidi kumaliza mechi, ndio kila mpira ukija kwa wanaosha tu, wanaosha, wanaosha, mechi ikawa imeishia pale.
Bwana Bigi, wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba huu uwanja wa Chamazi ni mgumu sana kwa upande wenu. Leo mmeibuka na ushindi na mmeupiga mwingi. Unazungumziaje sasa?
Ni kweli mimi ni mtu wa kwanza ambaye nazungumzia sana uwanja huu. Na bado mpaka sasa hizi sifurahishi bado nicheze hata Uhuru. Sawa, nikizingatia Simba ndio tunacheza tunashinda Chamazi, lakini si bado mahala rafiki kwetu. Ukiangalia mechi nyingi za kwa nyepesi kama hii mechi ya leo nyepesi. Huyu ibiafe goli nyingi sana, ibiafe goli nyingi sana.
Mechi nyepesi leo.
So umeona karibu chance karibu 12 13 zote tunazipoteza. Sawa tunashinda lakini bado pazito, yani kama maji ya bahari vile. Chamazi kwetu. Tunashinda lakini kama maji ya bahari, pazito sana kwetu.
Sasa watani zenu wanasemaje? Nyie tengenezeni timu bwana, uwanja ni uwanja tu.
Hawana haki ya kusema hivyo, wanashinda kwa ushindi mzuri. Chamazi yani hawashindi hata kama tafuta hata na wenye uwanja. Wao kila mechi wanashinda nyingi. Kwa wana haki ya kusema hivyo. Hawana kwao mechi nyepesi kabisa. Wanatamani hata mechi za klabu bingwa waje kuchezea hapa. Kama kungekuwa na furaha ilikuwa wanatamani wacheze hapa. Lakini ndio haiwezekani uje kucheza klabu bingwa hapo. Yeah.
Sawa, neno lako la mwisho sasa baada ya kuiona ile draw Simba versus Al Ahly kama ilivyokuwa kwenye African Football League.
Yeah. Kweli leo nimelifurahia kwa wote wawili, kwanza kupewa watu tumekabidhiwa wakubwa tupu. Kila mtu acheze pata kitu tumekabidhiwa. Dua ambalo alikuwa analiombea, kuna mtu ambaye kaongoza kundi langu mimi ASEC Mimosas.
Walikuwa wanamuomba sana.
Angepewa Yanga mimi ningekuwa mnyonge kuanzia leo mpaka mechi zinachezwa.
Kwa nini sasa?
Yule sisi kwanza ASEC Mimosas ni mnyonge sana, lakini si ubora wa timu yetu tu umeshindwa, tumeshindwa kuongoza kundi. Lakini Yanga Afrika angepewa ASEC Mimosas,
Angewatandika.
yani wa kwanza mimi ningekuwa mnyonge. ASEC Mimosas si wenyewe tu, mtu akumpigia nje ndani wa kawaida sana. Serious. Yani Yanga Afrika angepewa ASEC Mimosas, mimi hata kama alikuwa anaanza kubeti leo kwamba Yanga anacheza nusu finali. Lakini pale mimi nimekabidhiwa Farao, yeye kakabidhiwa mtoto wa Madiba. Pale nguvu sawa, kila mtu apate pati yake. Kila mtu apambane. Pale tumekabidhiwa, kila mtu kapewa Simba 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 Simba. Tumekabidhiwa watu wakubwa tupu. Pale kila mtu aperform performance yake, ajiandae anavyojiandaa. Nani ataenda nusu, nani atabaki.